Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi ukipendacho. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutupa neema ya kuumaliza mwaka huu unaokwisha 2022 na kutuandaa kuingia mwaka 2023. Kwa hiyo nitaka niongee na wewe maneno ya Mungu kidogo katika awamu kuu tatu. Awamu ya wakati uliopita, yani mwaka wa 2022 tunaomaliza, wakati huu tulioko sasa hivi na wakati ujao wa 2023. Nitaongelea maeneo makuu matatu kwa kifupi sana, na naamini Mungu ataenda kukubariki na atakugusa kwa namna ya kipekee. Andiko moja maarufu sana ambalo nalipenda sana, linanigusa kwa kweli, linapatikana katika Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 13. Tunapoongelea hii awamu ya kwanza inayoongea kwamba tusahau ya mwaka 2022. Kwa nini? Si kusahau kwa maana ya kupoteza kumbukumbu, la hasha. Kwa maana ya kwamba kama kuna mafanikio au successes uliopata huko 2022 huu mwaka unavyoisha, sasa haya mafanikio yasikuleweshe unapoingia 23 ukalegea kwa sababu umepiga hatua sana. Iwe kama hujafanya chochote, unapoingia 23 ingia mtupu, kwa maana naanza moja, ukurasa mpya, kitabu kipya, na tuende na nguvu ile ile au hata zaidi. Maana ya pili ya kusahau, kama ulikosea, kuna madhaifu yalitokea, usiyatafakari sana kiasi yakakuvunja moyo hata kufanya vizuri 2023. Ndio maana ya unafikiri, na ndio maana hiyo Paulo alikuwa nayo. Hebu tuingie basi Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 13, tusikie Paulo alikuwa anasema nini. Anasema, ndugu zangu, sijidhanii ya kwamba nimekwisha kushika au kufika. Ndugu zangu, sijidhanii ya kwamba nimekwisha kushika. Kwa hiyo naona unaweza ukasema kwamba hii 2022 hujidhania kwamba umekwisha kuishika au umeshashika maisha, umeshafanikiwa kamili, ila natenda neno moja tu. Unaona, na wewe nataka utende neno moja tu tunapoingia 23, kwamba anasema ninatenda, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma. Kwa maana wewe unaweza ukasema hivi, ngoja mimi nisome kama vile nasoma mimi binafsi. Niseme hivi, ndugu zangu, mimi John Douglas sijidhanii ya kwamba nimekwisha kufika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau ya mwaka 2022, nikiyachuchumilia ya mwaka 2023 na kuendelea. Ndiyo maana yake. Kwa hapa anasema, ndugu zangu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Kwa hiyo na wewe tunapomaliza huu mwaka, muombe Mungu akupe neema ya kusahau ulioyapitia tangu Januari mpaka hii Disemba. Iwe ni mafanikio, iwe ni sifa, iwe ni dhihaka, iwe ni kutengwa, iwe ni kuchukiwa, iwe ni kufiwa, iwe ni kupata mtoto. Si usahau kwa maana ya kuyapuuza, ila yasiwe kama unayatafakari tu hayo kwa maana ya kwamba unaona kama yamekuvunja moyo, huwezi kuanza na ushindi mwaka ujao, au ulifanikiwa sana ukabweteka. Kiswahili kizuri nafikiri ni kubweteka badala ya kulegea. Kwa hiyo nataka tu nikutie moyo ya kwamba tunavyoendelea mbele, basi jitahidi sana kwamba uendelee mbele kwa ushindi huo katika Mungu, ya kwamba ukiyasahau ya 2022 kama Paulo anavyosema, usijione ya kwamba umekwisha kuhitimu. La hasha, usijione ya kwamba umekwisha kujihitimu, kwa hiyo sasa ukalegea unapoingia katika mwaka huu mpya unaokuja. Awamu ya pili nataka tuongelee kwa sasa hivi katika huu mpito. Najua hapa tunapomaliza hii Disemba kuna siku moja kesho, afu inakuja tarehe 1 mpaka tarehe 5, 10, 10 hapo Januari, tutakuwa bado tuko katika kutafakari yaliyopita na tunakokwenda. Sasa hapa neno la Mungu linasema nini? Mimi nataka niongee awamu ya pili kama inavyosema, tuzingatie ya sasa. Sasa hivi tunazingatia nini? Neno la Mungu linasema, na si tu sasa na kuendelea. Ukisoma katika Mathayo Mlango wa 6 mstari wa 33 hadi yule mstari wa 33 inasema, lakini utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo sasa tulivyo hivi, tuendelee kuitafuta haki ya Mungu, tuendelee kutafuta ufalme wake, halafu na haya mengine yote tunayotamani 2023 tutazidishiwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kwa maana nyingine, sasa tulivyo, tuijenge mioyo yetu katika hali ya kuupa kipaumbele cha kwanza ufalme wa Mungu, kuujenga ufalme wa Mungu ujengeke ndani yetu na tuujenge kwa wengine. Tunaweza kufanya hivyo kwa njia ya kuwaombea wengine, kuwa waombezi. Tunaweza kufanya hivyo kwa njia ya kuwashuhudia wengine habari za Kristo na wema wake na jinsi ambavyo anatuingiza mwaka mpya. Lakini tunapoingia tu tumeandaa mioyo yetu. Kwa hiyo lengo langu kubwa naposema tuzingatie sasa ni maandalizi ya moyo wako, ya kwamba ninaanza sasa hivi kuendelea kutafuta kuinua ufalme wa Mungu. Kama hivi ninavyokushirikisha neno la Mungu, ninaujenga ufalme wa Mungu kwako na kuitafuta haki ile ya Mungu. Halafu kwa kufanya hivyo, tunavyoingia 23 tutazidishiwa hayo mengine. Na hii kuweka ufalme wa Mungu kwanza haina mwisho. Ndio maana iko katika sasa pia, iko wakati wa nyuma, sasa na hata wakati ujao. Kwa hilo neno muhimu sana. Lingine, tunapokuwa katika mpito huu sasa, tunaweza tukaliona katika Wafilipi mlango wa 4 na ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Naona wakati huu tuko katika mpito wa kuagana na 22 tunaenda 23. Kuna watu ambao wamevunjwa moyo na mambo magumu yaliyotokea, misiba na nini, kupoteza ajira, biashara kuporomoka. Kwa hiyo wako katika hali ambayo wanausukumia mbali ufalme wa Mungu na kutafuta haki ya Mungu na kusema mimi pengine sitajitoa tena kwa Mungu, nimekuwa nafunga, naenda kanisani, naimba kwaya, badala yake nimefiwa, badala yake nimepoteza biashara yangu imefungwa, badala yake nimerushwa. Sasa ya nini kumtumikia Mungu? Haipaswi kuwa hivyo ndugu. Endelea kuweka moyoni kwamba nitauweka ufalme wa Mungu kwanza na haki yake nitaitafuta ili uzidishiwe mengine 23. Alafu pia Wafilipi 4 anasema msijisumbue kwa neno lolote. Kwa maana hata kama una fataki za kulipua usiku wa kuamkia mwaka mpya, sijui una labda unataka kufanya sherehe, una fedha za chakula, usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali. Hitimisha mwaka kwa kusali na kumuomba Mungu pamoja na kumshukuru. Na kama una haja za mwaka mpya, basi huu ndio wakati wa kumjulisha Mungu. Ukifanya hayo wakati tulionao, utavuka mwaka ukiwa na ushindi. Watu watakwenda kwenye sherehe, watakwenda kwenye ibada, huna usafiri, huna nini, usikae na masumbufu yoyote. Kwa hiyo, hiyo ndio ya sasa anayotaka kukutia moyo ya kwamba ndugu yangu, usijisumbue kwa neno lolote. Maliza huu mwaka kwa ushindi, kwa amani, bagairi ya mambo magumu uliyopitia huko nyuma, bagairi ya kuchukiwa, ya kutengwa kwa ajili ya Kristo. Unajua wakati mwingine hata tukitengwa, bado Mungu hutumia hata yale mabaya tunayofanyiwa kwa ajili ya kutupatia mema. Unajua saa nyingine ukitengwa na watu inatokea nini? Unamsogelea Mungu, unazidi kuwa karibu na Mungu zaidi. Kwa hiyo kuna watu wanakubariki kwa kukusukumia kwa Mungu bila kujua. Unaweza kubaguliwa kwa sababu ya kiuchumi, au kwa sababu ya rangi ya ngozi yako, au kwa sababu ya kabila unalotoka, au kwa sababu ya masingizio ya majungu ambayo hukushiriki, au kwa sababu umefiwa, au kwa sababu umeoa au umeolewa na fulani. Lakini hayo yasikuvunje moyo, ukijua ya kwamba Mungu anashughulika na mambo yako. Mahali pengine anasema Ya kwamba yeye tumtwike fadhaa zetu. Hilo nalo ni la sasa pia. Kama una fadhaa yote ya kushindwa, basi mtwike Bwana. Kwa nini? Kwa sababu anajishughulisha sana, hakusema kidogo sana, na mambo yetu kuliko mimi nafikiri tunavyojishughulisha. Anajishughulisha sana kwa mambo yetu. Na hatua ya mwisho, sehemu ya tatu ya mwisho ya kipindi changu leo ni kwamba tupange mipango ya 2023, tukiwa tumeutafuta mpango wa Mungu kwa maisha yetu. Kwa hiyo mipango yetu iingiliane na mpango wa Mungu kwa maisha yetu. Kwa lugha nyingine, usitafute tu mpango wako we mwenyewe, lakini pia tafuta kujua mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Ndio pale nikakwambia kwenye sasa uwe katika kusali, muombe Mungu huu muda wa mpito, hizi siku 3, 4, 7, muombe Mungu kwamba Baba, nataka kufanya kitu, nifanye, una mpango gani kwa ajili ya maisha yangu 2023? Akishakwambia mpango wake mkuu, ndio humo ndani sasa unachomekeza wa kwako ambao utaendana na ule mpango wa Mungu. Kwa sababu hiyo mtu mmoja alisema, instead of creating a master plan of yourself, why don't you seek the master's plan? Kwa swali liwe, is it my master plan or my master's plan? I think it is your master's plan first and then second your master plan. Iingiane na ioane na ile master plan ya Mungu au ule mpango mkuu wa Mungu wa 2023. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, ukishaujua mpango mkuu wa Mungu ni rahisi wewe sasa. Mtu mmoja alisema katika plani au katika mipango unaanza na matofali makubwa makubwa kwanza. Ukishayaweka yale ama dogodogo ni rahisi kuyajazia. Ni kama unaweka mawe ndani ya ndoo, yale makubwa makubwa ukiyatanguliza, kokoto hizi zinaweza zikapenya penya kwenye ile mianya zikajazia hizo nafasi. Lakini ukianza na kokoto zikajaa, huwezi kujaza mawe makubwa tena. Kwa hiyo mipango mikubwa, tafuta master plan. Kwa mfano, kijana umeokoka, uko njia panda. Je, Mungu ananiita niende Bible school niwe mchungaji au la? Sasa unavyomuomba Mungu na anautafuta uso, anakuthibitishia I want you, nataka uwe mchungaji. Sasa nataka mipango uende shule. Sasa hapo tayari unajua, ho, Mungu anataka niwe mchungaji na hivyo nahitaji kwenda shule ya Biblia. Ndio unaingiza mipango yako sasa. Nitapataje ada hapo Mungu, na kumwomba Mungu afungue milango. Oh, ninaweza nikamshirikisha mchungaji wangu. Oh, naweza wakanifanyia changizo, au naweza nikafanya sherehe, nikaalika watu, nikawaambia maono yangu. Sasa unaingiza hizo kokoto zako ndani ya jiwe kubwa la kwenda chuo cha Biblia. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu, akubariki. Na sasa katika huu mipango ya 2023 nataka tu nikupe nyenzo ya kukusaidia unapoplani na unapoendelea. Kwa sababu mahali pengine nasema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Kwa maana ya kwamba planning belongs to man, but how the plan shall be fulfilled belongs to God. Kwa maana nyingine, mipango ni wewe unapanga, lakini jinsi gani itafanikiwa ni Mungu kuwezesha wewe. Kwa usimuondoe Mungu kamwe katika mipango yako, hutafanikiwa. Kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Wacha ambao wanaenda bila Mungu, hata kama wana mafanikio yao hayana baraka kama ulionayo wewe unayefanya pamoja na Mungu. Kwa sababu taabu yako itadumu na thawabu yake. Mithali 3:6 nasema, katika njia zako zote umkiri yeye, yani umkiri Bwana, naye atayanyosha mapito yako. Unaenda Bible school, umeitisha pato, wamekuja watu watano, jamani nahitaji mchango, nina maono haya na haya, najisikia kwamba Mungu ananisukuma nifanye hivi. Je, mtanisupport vipi? Mtanisaidiaje? Mmoja anasema okay bwana, mimi nitatoa 1,000. Mwingine anasema natoa 200,000, mwingine 50,000. Tupe mwezi mmoja tutakupa. Halafu inafika mpaka tarehe 25 bado chochote huoni chochote. Pale sasa unatakiwa umkiri Bwana. Mwambie Bwana, naamini wewe umeniita, umeweka na milango ya njia za kupata uwezesho. Hata kama sioni mtu yote amenijibu, lakini nakukiri wewe ya kwamba najua utanifanikisha. Na unavyoendelea kumwamini Mungu, ananyoosha hilo pito.
Hatimaye unafanikiwa. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, sio tu Bible school, inaweza kuwa ni biashara fulani unataka kufungua. Sasa inaanza kuja, nitapata wapi frame? Je, nitalipa miezi 6 au 3? Hela itatoka wapi? Je, niuze mifugo? Je, niuze mbuzi zangu 2? Ndio sasa unakuwa umeshapata master plan ya Mungu kwamba ufungue biashara fulani. Sasa ndio inakuja vitu vitokokoto unajazia. Kwa hiyo lakini katika haya yote unapopata changamoto, mkiri Yesu naye atanyoosha mapito yako. Watu wengi wanapopata matatizo wanajililia wenyewe, wanawaambia marafiki, lakini marafiki sana sana watachukua kama majungu badala ya kukusaidia. Kwanza ukiona shida, mkimbilie Yesu. Mwambie kwanza, afu waambie marafiki waombe pamoja na wewe. Kwa nini tunahitaji kumshirikisha Mungu katika mipango yetu ya 2023? Kwa nini? Tunajua Mungu ni rafiki yetu na si rafiki. Yesu alisema pia kwamba sisi hatuiti tena watumwa, anatuita rafiki. Na neno mahali pengine linasema enendeni mbele za Mungu kama watoto wapendwao. Mtoto anayependwa anaenda kumshirikisha baba maono yake kwa sababu anajua baba ana nia ya kumtakia yeye mafanikio. Je, Mungu anatutakia sisi mafanikio kama baba yetu wa mbinguni? Hebu tuone katika Yeremia 29:11. Yeremia 29:11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Unaona? Kwa hiyo Mungu anatuwazia kutupa amani 2023, wala si ya mabaya. Unaona? Anatuwazia amani. Na amani ina maana kuna mafanikio kule, kuna ulinzi, kuna lishe, kuna kila kitu, kuna malazi, ndio mtu unakuwa na amani. Anasema anatuwazia mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Anasema nini? Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hapo ungeweza kusema tu si za mwisho, kwa maana tunaenda pia siku zenu za usoni na hata mwishoni. Kwa maana tunaenda 23, 2023.
Fikia hapo na kutakia heri ya mwaka mpya na Mungu akubariki. Pita na ushindi, na usisahau kulike na kusubscribe Douglas Ministry Channel. Hadi wakati mwingine, kwa heri.